Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika iman, muda mfupi uliopita, ndani ya wiki, nafikiri wiki moja au mbili zilizopita, jamii ya Waislamu wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla walikuwa katika zahma kubwa ya mazungumzo ya hoja. Kila mmoja anazungumza, kila mmoja anajibu, kila mmoja anafanya hivi, kwa sababu ya maneno yaliyosemwa na mmoja katika vijana wa Kiislamu ambayo hayakuwa maneno sahihi, yalikuwa maneno magumu, maneno mabaya sana. Kwa hiyo watu wakaanza kujibu, aliyekuwa anamkufurisha, wale ambao walikuwa wanamuelekeza, wale wamefanyaje, kila mmoja kaonyesha uchungu wake kwa dini yake. Ni jambo zuri, jambo la kuonyesha jinsi unavyoguswa pale dini inapoguswa. Kwa kweli ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaleta matumaini makubwa sana katika umma wa Kiislamu kwamba watu wapo ambao wako macho kuhusiana na dini yao, kuhusiana na Mola wao, hawako tayari kuona dini yao inachezewa, hawako tayari kuona Allah anachezewa. Watu wanaamka, watu wanazungumza, watu wanaondosha munkar kwa njia wanazoziweza. Hili ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo ambalo Waislamu wa Afrika Mashariki kwa ujumla wanatakiwa kujipongeza kwa hili. Lakini cha kushukuru vile vile ni ndugu yetu ambaye alisema maneno hayo baada ya hoja mbalimbali alizopewa na mawaidha mbalimbali aliyopewa, alirudi akatubia, akaomba radhi, akamwomba radhi Mola wake. Alhamdulillah, hivi ndivyo Waislamu wanavyokuwa. Muislamu akikosea na akaonyeshwa amekosea wapi na akasimamishiwa hoja za makosa aliyoyafanya, basi Muislamu ambaye ana imani basi anarudi kwa Mola wake na kuomba msamaha na kuwaomba msamaha ndugu zake Waislamu kwa yale makosa aliyoyafanya. Kwa hiyo hili limekwisha. Mimi nataka kulizungumza hili jambo kwa mtazamo mwingine. Mtazamo ni kwamba, ndugu zangu katika imani, jambo lililofanyika, kwanza tufahamu kwamba sio la kwanza. Huyu kijana aliyesema maneno haya sio wa kwanza kutoa maneno ya namna hii. Wako watu kadhaa, hata baadhi ya watu walioonekana kumpinga na kumjibu na kumnini, nao pia huko nyuma walitoa maneno kama haya, au walitoa maneno yanayofanana uzito wake na haya. Kuna wengine waliwahi kutoa matusi ya moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameshajitokeza mengi, na kwa hali halisi ilivyo tusitarajie kwamba labda yatakoma hapo. Kuna uwezekano mkubwa sana kesho akatokea mwingine akasema mengine, kesho kutwa akatokea mwingine akasema mengine. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa kuangalia mbele kwamba kwa nini maneno haya yanatokea tena kwa vijana wa Kiislamu. Hawa vijana wa Kiislamu wako katika hali gani mpaka wanafikia kutamka maneno haya? Hili ndio jambo ambalo mimi naona sasa hivi Waislamu wanatakiwa kuliangalia na ikiwezekana kulijadili. Ndugu zangu katika imani, mimi naomba nitoe mawazo yangu kuhusiana na swala hili. Jambo la msingi la kuliangalia ni kwamba Waislamu tunagawanyika makundi kama ilivyo jamii yoyote. Jamii yoyote ina makundi tofauti tofauti, na sisi Waislamu tuko makundi tofauti tofauti. Huyu kijana aliyezungumza maneno haya na wale wenzake waliozungumza kabla yake yeye, hawa ni vijana wako katika kundi fulani, kundi linajulikana. Sasa Waislamu wanatakiwa kutafakari kwamba hili kundi ni kundi lina watu wa aina gani? Hawa watu waliopo kwenye kundi hili ni watu wa aina gani? Wakoje?
hasa katika dini yao. Hawa watu wakoje? Ninachokiona mimi ni kwamba hili kundi Waislamu kama vile wamelisahau na kuona kama vile ni kundi ambalo halihusiki na Uislamu, kama vile sio Waislamu. Hakuna anayewajali, hakuna anayewafikiria, hakuna anayepanga mipango kuhusiana na vijana hawa walioko katika hili kundi, kiasi ambacho vijana hawa wanaachwa waishi wanavyoishi maisha yao, watajua wenyewe. Na baadhi ya watu kuwahukumu tu kwamba hawa ni watu wa motoni, hawa ni watu wasiofaa, hawa ni watu wa hivi. Halafu tunasubiri wakishasema maneno kama haya, tunaanza kulipuka na kuanza kuwakufurisha na kuwaingiza motoni, wakati tumeshawatelekeza. Katika watu ambao walijibu au walitoa kauli nzito sana ni katibu mkuu wa umoja wa vijana au wa jumuiya vijana wa Kiislamu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Jumuiya muhimu sana kwa makundi kama haya. Lakini jambo la kuuliza, jumuiya hii imewafikiria vipi hawa vijana kabla ya kutoa maneno makali kama haya? Kabla ya vijana hawa kuingia kwenye maneno ya kufuru, jumuiya ilifanya nini kwa ajili ya vijana hawa? Lakini sio hiyo tu, taasisi mbalimbali ambazo nazo zimetoa kauli na hata zile zilizonyamaza, tuulizane, kuna program gani imeandaliwa kwa ajili ya vijana hawa? Hivi vijana hawa si Waislamu? Vijana hawa hawana haki ya kukumbushwa? Vijana hawa hawana haki ya kuelimishwa? Kuna taaluma gani? Kuna mpango gani wa kutoa taaluma kwa vijana hawa? Au tunasubiri wakosea alafu tuwakufurishe? Sasa mimi naomba ndugu zangu katika imani, hebu hili jambo la hawa vijana tulichukulie yani umuhimu wa hali ya juu. Hawa ni vijana wa Kiislamu. Tena basi vijana hawa wanaonekana kabisa kwa baadhi ya vitendo vyao kwamba wanaipenda dini yao, wanajijua kwamba wao ni Waislamu. Tatizo, vijana hawa hawana misingi ya elimu ya dini yao, na inawezekana hili jambo likawa limepatikana kutokana na malezi wanakotoka majumbani. Watu wamepita madrasa, lakini wamepita madrasa ya juu juu, au wamepita zile madrasa ambazo hazisomwi. Watu wanaingia, watu wanapiga madufu tu na vitu vingine vya ajabu ajabu. Sisemi kwamba sitaki kuzungumzia madufu hapa kwamba hukumu yake, lakini kuna baadhi ya madrasa hazijishughulishi na kuwasomesha watu. Ziko madrasa zina dufu lakini watu wanasoma, lakini ziko madrasa ni dufu kwenda mbele, mtoto mpaka anaondoka amemaliza form 4 anajiona mkubwa, anaacha madrasa, hana chochote anachokijua katika dini yake, halafu anaingia katika ulimwengu huu. Huyu unafikiri ataishi maisha gani? Huku anakutana na vishawishi vingapi? Huku anakutana na fikra za aina ngapi? Hivyo unafikiri huyu kijana ana misingi itakayoweza kumhifadhi aweze kuilinda dini yake? Tunafanya nini ndugu zangu Waislamu? Tusisubiri hawa vijana wakakufuru ndio tukaamka. Kuwe na mpango, mipango, na sasa si mpango, kuwe na mipango ya kuwaelimisha hawa vijana kwa njia zinazofanana na hali zao. Kumbukeni kwamba hawa vijana wanaishi katika ulimwengu wa fitna sana. Wanaishi katika ulimwengu kwanza wana pesa, wanaishi kwenye ulimwengu wa umaarufu, wanaishi kwenye ulimwengu wa kuheshimiwa na baadhi ya taasisi, hasa ukiangalia taasisi za kiserikali na taasisi za kijamii zinawaheshimu hawa vijana na kuwathamini na kwamba wamekuwa maarufu na wamekuwa na utajiri, wamekuwa na hela. Hizi zote ni fitna. Vijana hawa bila kujengewa misingi imara ya kuifahamu dini yao, tusishangae kutokea mambo mazito mazito kutoka kwao. Sasa tusisubiri yatokee tuwakufurishe tuwaingize motoni. Hapana, tutengeneze mipango ya madhubuti ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata misingi ya dini yao, ili mtu hata kama anaishi kwenye ulimwengu huo, basi isiwe rahisi kuingia kwenye ukafiri.
Hata kama atafanya atakayoyafanya, lakini anajua kwamba hapa huu ni mstari mwekundu, nikivuka hapa mi tayari nimeshaangamia. Mimi naomba ndugu zangu, hebu tulifanye hili. Sisi hapa ndani ya Africa TV hili jambo tuliliona, kwa sababu sisi tuna mashehe hapa ambao wanafanya kazi kubwa ya kutoa elimu kwa makundi yote ya kijamii, makundi ya vijana, makundi ya kina mama, makundi ya watu wazima, makundi ya wafanyabiashara. Sisi mada zetu zinalenga makundi yote. Katika mtiririko wa mada zinazotolewa mbalimbali, tumegundua kupitia mashehe zetu makundi kadhaa ambayo yanahitaji huduma maalum. Na alhamdulillah, Ramadhani iliyopita tuliandaa sisi kitu, tuliandaa tufanye kongamano la kuwapa hawa vijana wasanii wa Kiislamu wa Tanzania, kuwapa semina ya kuwafundisha misingi ya dini yao, kabla huyo aliyesema maneno hayo hajasema. Na lau Allah angetuwezesha tukaifanya hii semina, nafikiri kwa fikra za kibinadamu Harmonize asingesema maneno hayo, kwa sababu angekuwa ameingia katika semina ile na ameipata ile misingi ya dini yake na amejua Allah ni wa aina gani, ana sifa zipi, ana nafasi yake ni ipi, heshima yake ni ipi. Asingeweza kufikia kusema maneno haya. Lakini kwa bahati mbaya tuliandaa proposal yetu nzuri tu, tukaipeleka kwa baadhi ya Waislamu, baadhi ya taasisi na watu mmoja mmoja. Lakini kama kawaida tunayoizungumza hapa, Waislamu kama vile hawakuona umuhimu wa jambo lile, au pengine hawakuona umuhimu wa vijana wale kupewa semina ile. Matokeo yake Africa TV ikashindwa kutekeleza semina ile kwa vijana, na ilikuwa ni maalumu kwa vijana wasanii wa Kiislamu Tanzania, na tumekaa vikao mbalimbali na baadhi ya viongozi wao katika kulitengeneza na kulipanga jambo hili, lakini lilishindikana. Sababu ni jamii ya Kiislamu kutojua umuhimu wa vijana hawa. Hawa vijana wakikaa sawa, wakinyooka, ni nguvu kubwa sana ya Uislamu, lakini Waislamu hatujui. Kwa hiyo tunawaacha wanaishi wanavyoishi, wakishakufuru ndio tunasimama tunawaingiza motoni. Si sahihi. Ndugu zangu katika imani, naomba nisizungumze mengi sana, haya niliyozungumza yanatosha. Cha msingi sana, tuandae mipango madhubuti kabisa ya kuwaelimisha hawa vijana. Acha kuingilia maisha yao mengine, we wape misingi ya dini yao. Hii misingi inatosha kuwaongoza, na anayeongoza watu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si wewe. Usilazimishe kwamba lazima umbadilishe mtu. Mtu sio chapati kwamba utaibadilisha hivi utabadilisha hivi, au sio gari kwamba labda ni spare imeharibika unaitomoa unafunga spare mpya. Hapana, binadamu ana akili, ana hisia, ana kila kitu. Mpe elimu, mpe misingi, alafu yeye mwenyewe atatafakari na atachukua hatua, na Allah insha Allah atamuongoza. Namuomba Allah tupe taufik. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.